Nina furaha mkubwa kukutana nanyi wasikilizaji wapenzi wa kipindi MaoniYako, makala kutoka shirika La Benevolencija ambalo unalifuata kisha mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho, na ambalo linachambua kila wiki mada inayohusiana na kukaa pamoja kwa makabila mbalimbali kati ya nchi ya Maziwa Makuu. Wiki huo tutagusia mada inayozungumzia kuhusu unyanyasaji dhidi ya wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye vizuizi zinazopatikana barabarani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Msikilizaji, umefuata kipindi Kumbuka Kesho, jinsi Margarita alivyogundua bei ya mboga inavyoongezeka. Margarita kama mkuu anadhani kuwa hali hiyo inaendelea kwa sababu ya unyanyasaji mpakani na ambavyo inawalazimisha wafanyabiashara wadogo wadogo ama wengine kuongeza bei mara mbili au hata mara tatu. Terezia kwa upande wake anafikiria kuwa ikiwa hatushtaki ama hatudenonse unyanyasaji huo, ni nguvu kupata suluhisho. Kipi kinafanyika kikweli?
Kwa kweli hali hiyo hiyo inapatikana kusini na pia Kivu Kaskazini na hata kwenye mipaka kati ya Kongo na Burundi na vilevile kwenye mipaka kati ya Kongo na Rwanda. Shida hii inatia wasiwasi kwa wafanyabiashara wadogo na abiria wengine wanaosafiri kwenye barabara ya nchi nambari 5 sehemu ya Uvira Fizi huko Kivu Kusini. Katika Kivu Kaskazini kama vile Kivu Kusini, wafanyabiashara hawa wanalaani vizuizi fulani kwa ujumla vilivyowekwa na FARDC ambayo huuliza kila abiria kiasi kuanzia 1000 ya pesa ya Kongo hadi 2000 ya pesa ya Kongo, au vinginevyo kama kadi za kitambulisho, wakati mwingine huchukuliwa na askari hawa.
Namna gani kukomesha unyanyasaji huu wa kijinsia ambao unaharibu hali ya maisha ya kiuchumi ya wafanyabiashara wadogo na ambayo wakati mwingine husababisha hofu na mafadhaiko kwa raia wa kawaida wakati wa trafiki wao kwenye barabara za maslani ya kitaifa. Kwa muda huu tunapokea katika kipindi hiki kiongozi wa shirika la raia pa Uvira, tunampokea pia msemaji wa FARDC Dieudonne Kasereka. Mwaliko mwingine ni kiongozi wa Feke pa Nyiragongo huko Kivu Kaskazini, na mtasikiliza pia malalamiko ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kivu Kusini na Kaskazini.
Musisite basi kuchangia nasi katika kipindi hiki mkitumia namba 09 75 48 42 42. Unaweza pia kujiunga nasi kupitia Facebook ukiandika maoni yako. Gilen Kavira kutoka Goma na mimi Colette Salima kutoka Bukavu tunakuletea kipindi hiki.
Tuna msikilizaji huko Kivu Kusini, wafanyabiashara wa sehemu ya RN5 au barabara ya taifa nambari 5 huko Uvira Fizi hukemea unyanyasaji huu wa barabarani na kutaja kwamba baadhi yao tayari wamekuwa wahanga wa vitisho vya kuteswa na kulazimishwa kukaa hapo masaa marefu, wanakuwa wakikosoa pesa la kulipa kwenye kizuizi. Minakualika kusikiliza maoni.
Banasumbua, banalomba makuta, alafu wanaambia kila mtu kamari kamari, kila mtu sensa sensa. Kama ana sensa namwambia kala chini, kutusumbua tena zaidi sana. Unasikia kama muda uko napotea kwenye kazi. Ukisemelea abiria inakuwa ni magomvi, wanakusukuma sasa, wanakunyoroshea hata silaha. Hiyo ni mubaya sana, serikali jikosomu vitu kama hivi.
Barabara ya Uvira Baraka, yaani tunasumbulika sana mkubwa, uporaji uko mingi sana, hatui kani nini.
Tuko na usumbufu umoya nataja kila ngazi kuhusu abiria wanasumbuka kwa soda. Wasoda hawezi pita bila sensa kwa mabariere karibuni 12 toka hapa hadi Uvira.
Mimi ni mwendesha pikipiki wa kwenda Baraka. Wakati tulikuwa kanatumika mbele, tulikuwa ka MP bien parce unakuta mabariere ilikuwa kanalomba ba client 100 francs, 200 francs. Leo inakuwa obligatoire, hauna 500 hautapita. Siko saa zingine banalomba client 1000 francs.
Teza lomba leta zaidi atupunguzie kwanza ile tracasserie ya basoda munjia dede kendeza penda kuongea hapa kumeri. Kumeri bana tracasser watu sana. Ukifika pale kumeri unaonesha carte, kilia anaonesha carte, bana kuobliger paka utoe 1000 francs. Kilia kikosa ile franga munekala pale plus hata ya hine.
Kutokubaliana katika jamii kati ya watembeza pigipigi. Hali hiyo hiyo huko Kivu Kaskazini, ambapo wanawake, wanaume na vijana fulani wanaishi sababu ya uchuruzi wao, wanalazimika kulipa ushuru kwa shoka fulani, na hiyo ndiyo msingi wa kuongezeka kwa bei ya vyakula. Wafanyabiashara hawa wadogo huzungumza kuhusu hayo.
Bachuruzaka avocat na maragi na viranguriaka Rumangabo, kuenda tu kufunga tu roho jumu ni maisha enda virangura kule, maanake haiko nyuna lota kunafika Goma. Barrières ziko wanatusumbua sana. Ile tulikuwa tunalipaka sa vile kusaki ya avocat tulikuwa tunalipa 7000. Leo hii bashatupandishia ni 8000. Ile barrières zinachocha wanatupandishia, ile bei inapanda, zinatatiza watu sana, hakuna kitasi.
Mimi nakwaka mchuruzi wa kuujisha vya maepinare masombe vya vile. Mimi natokaka Goma, mimi naenda ranguria Rutshuru, précisément Karengera, tunaendaka na fuso. Mashida zetu tunapataka kutusumbua sumbua mbarabara, tantôt banatupie kwanza kutokea hapa Goma kufika pale Karengera tu kuko à peu près ma barrières tano za bamushekwa, bale basoda bamushekwa, kila barrière 2000 à part ko perpe inakuwa sawa ni kusumbua gari kubarabara juu zile hazikwake na quittance yenye wanapanaka. Ombi yetu serikali tusaidie zile mabarrières za matracasseries bazitoshe mule mu mabarabara kusudi tuone na sie gizi tutajiretrouver aye.
Na jambo hilo kwa kweli sio jipya, na shirika nyingi za kiraia ambazo zinakuwa zikikemea unyanyasaji wa aina hii na ambayo wakaaji ni wahanga, lakini kwa bahati mbaya linabaki bila mafanikio. Ila Andre Bia Dunia, kiongozi wa shirika la raia pa Uvira, anazungumza.
Tulishalalamika sana na nyuma ya hata kuzungumza na waza na watangazaji wa habari yapata sasa juma moja, tulikwenda kuwaona wakuu viongozi wengine, na tumefikia hata kualika mashirika ya kiraia ambayo yanakuwa upande wa Fizi kuja hapa Uvira tuzungumze na yenyewe ili kuona nini tutafanya kwa mara moja sote, na inaonekana kwamba wakubwa wanachangia katika haya mambo, sababu haiwezi wezekana kitu ambacho tunakilalamikia yapata sasa miaka miwili au mitatu kisipate suluhisho, japokuwa wakubwa wao. Plan B itaanza na maséquences fulani fulani, na séquence ya kwanza ilikuwa prévu tuende kuonana na gouvernement provincial, yani mkuu ambaye anahusika na mambo ya uchukuzi, mais aussi kwenda kumwona commissaire provincial wa la police, kwenda kumwona aussi commandant région pour que tuone kama un certain niveau tunaweza kufikia ile suite, na kama ku niveau ya hapa vitashindikana, Bukavu vinashindikana, tutapita maintenant kuma action citoyenne. Ile ndio itakuwa action yetu ya mwisho.
Hatari au vinyume ni gani kwa wale askari jeshi ambao wanafanya vitendo hivyo?
Mimi nawaza kinyume ni kwamba wale ambao hawasikii kusema kwamba waache kufaire payer watu illégalement mapesa kwa mabarrières zinakuwa mbarabara, watapigwa na sheria, kwa sababu wakati tutafikia kwa action citoyenne, gouvernement central itajiuliza nini kinaendeka kule, na batanzia kwa bakomanda, paske wanasemaka ya pas de mauvaise troupe mais ya de mauvais chefs, manake ba chef yao ndio biko na batuma pour que bakie kugaule masehemu yao, et donc wao ndio batakuwa ba victime ya kwanza, kisha ba militaire batakuwa au second.
Kwa kuwa mfano wa unyang'anyaji wa ushuru umekuwepo toka miaka nyingi, kanuni hiyo ni faida kubwa kwa wale wanaoendesha. Je, suluhisho halitahitajika katika umaskini na ukosefu wa usalama wa watu, lakini pia kwa wale ambao wanapashwa kulipa kila wakati. Bwana Banyanga Butaki Boniface ni kiongozi wa FEC katika wilaya ya Nyiragongo huko Kivu Kaskazini.
Ile malalamiko nimeipata sana. Tracasserie si ndio tunateseka. Hakuna mwanaweza furahia uende kuuza mimea, kwa mfano watu wanaenda ngura mtao avec 10,000 francs anaweza leta mboga yenye anaweza churuza juu apate ndani intérêt ya 5000 francs. Mara mingi niendeko na shusha, sababu wakati yenyewe ule petit commerçant angefaidika, kisha mtu mwenye hakumpatia taxe yenjo azimulombe na zibebe, inaacha tena nashuka, na mwingine anajidécourager kwenda hako juu kuko mwenye avumilia kile tracasserie ya kwenda kunasimamishwa na kulomba pesa zenye usiulize. Ukiulizwa pale pale wanakuikalishaka chini, inaacha bacommerçants pale ba chini banashindwa kuendelea kufanya ile commerce mwa ile njia. Itomba pandisha, na wakati apandisha huenda habata viuza, anahomba tofauti na mwanangula vitu ya $100, bei tu ni ile ile moja, bachati ya bei nyiko uniforme bila kufuata buchuruzi ya wini ya ngapi au mzigo wake ni yapata gani. Hii inaacha wale wa hali ya chini banashuka tena zaidi na zaidi.
Mpendwa msikilizaji, katika maoni mbalimbali ya wakaji na uchambuzi, mara nyingi tunazungumzia juu ya vizuizi vinavyosimamiwa na jeshi. Kusubiri mabadiliko, kwa hiyo lazima kuhusisha jeshi. Tunamuuliza swali msemaji wa jeshi huko Kivu Kusini, Bwana Dieudonne Kasereka. Huyu anasema kuwa hazani kwamba shida hizo ambazo zinashutumu askari kuwa ni kweli, sababu hadi sasa ofisi la jeshi jimboni bado kupata malalamiko lolote kuhusu shida kwenye vizuizi.
Sasa watu ambao wanakuwa Wakipiga mayowe wameenda kustaki kwa kiongozi gani wa kijeshi. Mara na mara tunakuwa tukiwaambia waraia makati wanakuwa na shida na askari jeshi, lazima raia huyu atafute kiongozi wa askari jeshi huyu na atajua cha kufanya. Sisi mpaka leo hatuna hata mastaki moja ya raia ambaye amenyanyaswa na askari jeshi kwenye hizo ma checkpoint. Hakuna hata askari mmoja anaruhusiwa kuweka vizuizi barabarani na kuanza kuomba pesa. Askari ambao wanapatikana kwenye ma checkpoint ni kwa ajili ya kuchunguza mtu gani ameingia, anatoka wapi, anaenda wapi na anakuwa na nia gani, hiyo bila kuomba pesa. Kama kunakuwa askari ambaye amefanya hiyo, kwetu sisi hiyo ni manyanga. Kama muhanga ama victim anakuwa ama anapatikana na anastaki kwenye wakuu viongozi ama amejulisha wakuu viongozi, lazima askari wa namna hiyo atafungwa.
Mnaweka hatua gani ili kuhakikisha zoezi hilo mbaya linalosumbua raia lifike mwisho wake?
Sisi hatujafahamu lolote, hatufahamu lolote. Kama kunakuwa mambo hayo iko ikifanyika kwenye barabara, tutachunguza sisi, tutachunguza, tutafuatilia, na tukijua kama kunakuwa askari ambaye anakuwa akifanya vitendo kama na hivyo, lazima ataadhibiwa.
Je, amuzani hali hii inaweza pelekea raia kuandamana vikali licha ya kuwa kazi ya jeshi ni kulinda raia na mali zake?
Sisi askari jeshi tunakuwa na wajibu wa kuchunga raia na mali yake. Kusema eti wakaaji wanaweza wakatomboka kuhusu mambo kama na hiyo, wakitomboka watakuwa hawana sheria, kwani bado hawatujulisha vina rasmi kwamba mambo kama hiyo iko. Hatuseme kama askari wetu wako watakatifu, hatuseme hivyo, lakini wanaweza kuwa umoja kati yao wawili kati yao wamepotoka na kiongozi hajui. Alafu wakati huyo askari amepotoka, mmoja ama wawili amepotoka, amefanya mambo isiyo halali, raia wapashi kusema kama ni waaskari wote.
Tutamalizia kipindi hiki na maoni muhimu kutoka kwa kila mmoja wa wageni wetu ili kukomesha vizuizi hivi. Je, unadhani ni nini kinachofaa na kinachoweza kutekelezwa kwa muda mfupi ili kukomesha kanuni hizi? Andre Biadunia, kiongozi wa shirika la raia pa Uvira, tunaanza na wewe.
Pour que hali hiyo iweze kuisha, ni implication tu ya autorité militaire benye biko ku niveau ya yulu, parce que mwenye anaweza déployer bale batu wakwenda kuya kuma barrière ni soit commandant peloton au commandant compagnie, na nabapatia mitindo: usipendi nisikie mumefaire payer watu wa kupita ku moto, watu wa kupita ku gari. Mais kama binafanyika, sincèrement l'État congolais anaweza kubimaliza dans un laps de temps, juu l'État tambia tu commandant: nikipata tu rapport ya passager moya, nikipata tu rapport ya conducteur moya kwamba ku barrière fulani kumelipishwa pesa, nitauliza nani commandant mwenye mko mwa ile eneo, nitamsanctionner na commandant atakuwa makali kwa basoda yake.
Bwana Banyanga Butaka Boniface, ninaelekea upande wako nikikumbusha kuwa wewe ni kiongozi wa FEC Panyiragongo. Maoni yako ni gani ili kukomesha tabia hizo mbaya?
Recommandation ni kuambia administrateur pamoja na chef wa chefferie wenye wako na tawala kwa leo bazunguke, na ikiwa wanaona kama labda ninasingizia majeshi wao, waniite niwasindikize, niwaoneshe kwenye mabariere ziko, baziondoe. Tukienda tana bata leo, kesho wanaweza tosha ile barriere. Bako wepesi kusikia, ni juu tu banaya kama mwenzao wa bunduki ndio anaweza basimbambia mie sivile, wataona sasa jinsi natawanyang'anya maziwa yenyewe bako nayo.
Hatimaye tutamaliza naye mnenaji wa jeshi huko Kivu Kusini, Bwana Dieudonne Kasereka. Wakaaji wanaweza kubaki kimya na kusema eti askari hata na makundi fulani zinazonyanyasa wakaaji zitaweza kuondoshwa kwenye vizuizi fulani?
Mwito wangu ni kuomba hao wote ambao wanakuwa wahanga, ambao wanakuwa wa victim, kama kunakuwa wa victim, wafanye ujumbe ama delegation iende kumwona mkuu kiongozi wa sector operation hapo Uvira, alafu wazungumze, waangalie cha kufanya, sio kusema kwenye maredio, kuandika vitu barua na kusema sema vitu ambayo haina mapreuve.
Wasikilizaji waaminifu, hapo ndipo makala hii kwa siku ya leo linafikia mwisho, makala ambayo unaweza kufata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Mimi Gilan Kavira na Colette Salima walikujia na kipindi hiki kama kawaida. Asante na tukutane wiki ingine kwenye redio inayokuletea kipindi hiki, pia na kwa waandishi wetu katika jimbo la Kivu Kusini na Kaskazini waliojiunga nasi kwa kuweza kukuletea makala haya.